Kuna ile dhana ya kwamba watu wameambiwa wasipunguze vipimo, lakini wengine pengine wanahisi wale wanauza mchele na vitu vingine vya kupima. Hii haiapply kwenye utumishi wa umma. Kama tunakulipa mshahara wa kutumikia kwa masaa 8 kwa siku, wewe ni masaa 2 tu ndo unafanya kazi au matatu, hujapunguza kipimo. Kama unatakiwa kazi uifanye kwa ubora fulani, halafu ukaifanya kwa upungufu wa ubora, hujapunguza kipimo. Kama unatakiwa taarifa ambayo inaenda kwa kiongozi aweze kutoa maamuzi, unaikosesha taarifa muhimu kuziweka pale, je, hujapunguza kipimo? Na mengine namna hiyo. Labda na lenyewe ile waliangalie, ili wakija wakizungumza kwenye hilo itatusaidia, kwa sababu wengi tunatenda tukiona kwamba pengine haina umuhimu sana, si ni serikali tu. Lakini tunaambiwa kazi ni ibada, na ibada ina misingi yake. Na ukiangalia sheria ya utumishi wa umma, principles zilizoko kule ndio hizi hizi zimeelezwa kwenye vitabu vyetu vya dini, na pengine tutawapa hata na sheria zetu ili waangalie, ili wakija kusema waseme haya yaliyoelezwa, yale ambao ni maelekezo lakini na makatazo, mbona ndo hivi hivi na huku yamezungumzwa? Kwa sababu watu wanafikiri kwamba wanaoyatenda mengine si dhambi, ni serikali tu, ukijua jinsi ya kukwepa maisha yanaendelea. Lakini tumeshaambiwa hapa hii ni dhima kubwa, na utakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haliishii hapa. Na mimi ni mada wakati zinatolewa, kila mmoja hapa alikuwa anajitathmini. Tuliambiwa kila mmoja ajitathmini mapungufu yake. Kuna wengine personally walikuwa wanahisi hapa nasemwa mimi, kwa sababu tabia hizo wanazo. Kila mmoja hapo analo lake lililomgusa, anajua hili langu. Ukitoka hapa huwezi kwenda kumwambia mwingine, lakini unajua una moja, mawili, matatu, na pengine yote yaliyosemwa hapa yanakuhusu na udhaifu huo unao. Kwa hiyo kuna haja sasa sisi sote kwenda kubadilika.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.